Basi nikamhadisia yote yaliyotokea kule kwa mama na kwa mwenyekiti. Basi akanisikiliza na kusema poa, ila na mimi itabidi niende isije niletea shida baadaye. Akaniambia nivae vizuri tutoke. Nikasema kwani hapa sijavaa? Akasema niende wapi na nguo zako hizo kama fundi garage? Nikacheka na kusema tunaenda wapi ili nijue ninatokaje? Akainuka na kwenda chumbani kwake. Kisha akanipa lambo na kusema chukua kajaribu basi. Nikaingia chumbani kwangu na kutoa kilichopo kwenye lambo. Kulikuwa na suruali na kibrouse. Basi nikavaa, nilitoka chicha hatari na urefu unachangia. Nilipendeza, lakini kichwani nilisuka nywele mbili tu. Nilipotoka akasema umependeza hatari, lakini uko kichwani. Nikasema nitasuka vizuri tukifungua shule. Akasema oh, kumbe student. Nilishasahau. Anti akatokea na kusema Kai, umependeza sana binti yangu jamani. Basi akasema mnanitoroka? Dani akasema anti, wewe kesho tutaenda wote. Akasema haya Kai, twende. Tukawa tunatoka mpaka getini. Nikakuta gari kalifungua mlango na kusema ingia. Nikajifanya nafungua mlango wa nyuma. Akasema Kai vipi? Kwa hiyo mi dereva wako? Nikacheka na kukaa mbele. Akasema funga mkanda. Kisha akawasha redio ya mule kwenye gari. Kawimbo kamule kalikuwa kanaimba. Akaniangalia na kusema nibadilishe? Nikasema yeye. Weka taarifa ya habari. Alicheka na kusema unaumwa wewe? Tukaondoka mpaka Lusugilo. Tukapaki gari kisha akasema tukae ndani au nje? Nikaangalia na kusema nje pale. Nikamwonyesha sehemu yenye kimvuli. Tukaenda kukaa kisha akaja mhudumu na kusema muulize mrembo wangu. Nikasema wewe ndio uagize. Basi akasema kama kawaida yangu, nadhani huwa anapenda kuja hapa. Basi akasema leo nina furaha kupata ndugu mwingine zaidi ya bibi yangu. Wewe unakunywa? Nikasema no. Akasema vizuri. Kisha akachukua simu na kumpigia mtu. Kisha akasema mpo wapi nyie? Kisha akasema Kai, kuna raia zinakuja hapa. Usije niita kaka, nitachukia. Basi nikasema nitakuita baba. Akasema bora hivyo. Kabla sijamjibu walikuja wakaka watatu, jumla tukawa watano. Dani akawatambulisha akasema Kai, huyu Joni, Ima na wa mwisho ni Tom. Nikasema nimefurahi kuwafahamu. Kisha akasema oya, shemu wenu huyu. Nilitoa macho akanikonyeza. Nikaona aibu. Kisha akasema leo na enjoy na mtoto, mnaweza kwenda? Wakasema twendeni Sokoine tukaangalie mpira. Bwana Mani Dani akauliza nani na nani? Wakajibu Mbeya Debi. Dani akasema Kai vipi, twende? Nikasema nenda, mimi mpaka nimalize kula. Wakacheka na kusema da, Dani ndio maana unanawili kwa kuwa na mtu mwenye kukufanya ucheke. Kisha akasema poa, tangulieni, tutakuja. Kisha wakasema shem mida. Nikaitikia poa. Jamani, Dani alifurahi sana. Tukala pale ilipohitimu saa 10, akasema twende zetu. Tukawasha gari mpaka uwanjani. Tukawakuta kina Tom, kisha tukaanza kuangalia mpira. Tukatoka pale uwanjani mpaka nyumbani. Nikasema hili gari lako? Akasema no, la kwetu, mimi na wewe. Kisha tukaingia getini na kushuka mpaka ndani. Anti akasema za huko anti yangu Kai, naomba zawadi yangu. Nilitabasamu nikasema nilikuwa mpilani anti. Sawa, ngoja nijiandae niondoke. Nikamuuliza anti, unakaa wapi? Akasema Mabatini anti yangu. Kumbe karibu tu? Akasema ndiyo. Kanipangishia Dani. Nikasema mlikutana wapi? Akasema ni story ndefu binti yangu, ila siku moja nitakusimulia. Nikasema sawa anti. Dani, kesho ni Pasaka, Hivyo ningependa nijue ratiba mapema. Alisema anti. Akamjibu kesho itabidi ubaki na wadogo zangu, ila akatoa pesa na kumpa anti akisema itakusaidia kwa kesho. Anti akapiga magoti kushukuru. Dani akasema no anti, Mungu pekee ndiye wa kupigiwa magoti. Nilijisikia uchungu, nikasema kweli anti, amka bwana. Akasema Kai, kwangu Dani ni kama ametumwa na Mungu, bila huyu kijana ningekuwa naitwa marehemu. Kisha akaanza kulia. Basi nikambembeleza na kusema jiandae basi. Kweli alinielewa na kujiandaa, akaaga na kutuacha wawili. Basi Dani akaniuliza, unajua kucheza game kwenye TV? Nikasema hapana. Akasema njoo kae hapa nikufundishe. Kweli nilikaa alipokaa, akanipa kipaji cha kuchezea na kuanza kunifundisha. Alinifundisha kidogo nikawa naelewa. Akasema una kichwa chepesi. Nikajibu nipe zawadi basi. Akasema zawadi gani? Nikasema yoyote ile. Akaachia kipaji cha game na kusema sinzia nikupe. Nikafumba macho, nikahisi kanibusu mdomoni. Nikashtuka na kusema ndio nini? Huku nikiamka. Akasema umesema zawadi yoyote? Nikasema sijaipenda. Kisha nikaenda kuchukua maji nikanywa na kusema mimi naenda kulala. Akasema poa, nimekukwaza? Nikajibu hapana, kama hujakwazika nilete chakula. Nikasema sawa. Nikamwandalia na kumwekea alipotaka niweke. Akasema kaa hapo mpaka nile. Nikakaa. Jamani, Dani ana mapozi ya kiume, ni black till na smart. Basi akasema Kai, mbona wewe hujala? Nikajibu nimeshiba. Akaguna. Nikasema kweli tena nimeshiba? Busu lako sijui kwa nini nilitamka hivyo. Nikaona ananiangalia na kuuliza it is your first kiss? Nikawa namwangalia huku na tabasamu. Akasema nimekuuliza. Nikasema sijajua. Kisha akaacha kula na kunisogelea. Niliogopa, macho yakanitoka. Nikawaza moyoni, leo nabakwa mimi jamani. Aliponifikia akaniinamia, si nikajikuta nimelopoka mibikra. Akaninong'oneza, jitunze hivyo hivyo. Kisha akasema nenda kalale. Nilimuona akiwa hayupo sawa. Nikatoka nduki mpaka chumbani. Usiku ukapita. Nikaamka asubuhi na kujiandaa kwenda kanisani. Kanisani tulikutana na mama mdogo. Nikamsalimia, hakunijibu. Ila baada ya ibada akasema uje uchukue matambala yako kabla sijayachoma. Nikasema sawa. Akisema huku akininyoshea ile simu aliyonipaga Amor. Hii simu uliipata wapi? Nikajibu sijawahi kuwa na simu, labda yako. Nilimjibu huku nikiondoka. Alibaki akinishangaa tu. Nilirudi nyumbani na kumkuta Dani. Akasema, Kai, uliondokaje bila kunijulia hali? Je, kama naumwa? Nikamwomba msamaha. Akaniuliza, ulienda wapi? Nikasema kanisani. Akasema wow. Like. Akanitazama sana, hizo nywele. Nikasema nitaenda kusuka baadaye. Akasema embu leta kiti hapo ndani tukae hapa. Nikaenda kuleta na tukakaa. Akasema nataka kujua vitu vichache kutoka kwako. Nikasema kama? Akasema unasoma shule gani? Nikasema Mbeya Day. Akauliza ni government au private? Nikasema government. Akasema oh, ulisema kidato cha tatu? Nikaitikia kwa kichwa. Akaendelea pale, je, pana boarding? Nikasema yeah, but high level tu. Akasema sawa, sasa unaonaje nikupeleke shule ya boarding? Nikasema eh? Akasema ndio, nataka ukakae shuleni. Sasa nitakupa mtihani, chague shule uitakayo ili nianze mchakato wa kukuhamisha. Nilifurahi kusikia hivyo. Basi nikaamka nilipokuwa nimekaa na kwenda kumkumbatia, huku kwa mara ya kwanza mimi ndiye niliyempa busu. Sikuona aibu wala nini, mpaka naye akashangaa.
Akasema usijali, nataka future na wewe, na nimehisi ni ndoto. Basi akasema nina rafiki Panda Hill, ngoja nimcheki kisha nimuulize kama itawezekana. Nikasema sawa. Nilifurahi na kusema ngoja nikaandae chai huku nikilukaluka. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika sehemu yetu hii nzuri ya 5, katika simulizi yetu hii nzuri ya Kai. Nikukumbushe tu usiache kufuatilia sehemu ya 6. Je, ni nini kitaendelea? Je, Kai atafanikishwa kupelekwa katika shule hiyo ya boarding ambayo Dani anataka ampeleke? Nikukumbushe tu usiache kusubscribe Mr. Love Simulizi. Jina langu ni Matunda Baitazar. Asante na kwaheri.